Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sadiqul wa'dil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wattabi'i tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji, katika toleo letu la mhadhara wa leo tutazungumzia suala la mauaji yaliyofanyika karibuni yakitekelezwa na genge la mawahabi dhidi ya umma wa Kiislamu waliokuwa wamekusanyika kwa ajili ya kufanya maadhimisho ya sikukuu ya kumtukuza pamoja na kumsherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kona zote duniani wakiendelea kujikumbusha utukufu, rehma za ujio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadui wa Uislamu na wa Mtume Muhammad kwa kuchukizwa kwao kuona na kusikia mtukufu huyo akiadhimishwa, kusifiwa, kutukuzwa na kusherehekewa kuzaliwa kwake, wameonyesha chuki yao ya kikaini kwa kushambulia kwa kutumia mabomu na vilipuzi Waislamu walio wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliokusanyika kuadhimisha maadhimisho hayo. Maafisa wa usalama wa eneo yalikofanyika mashambulizi hayo ya kinyama wamesema katika mkoa wa kusini wa magharibi wa Balochistan, mshambuliaji wa kujitolea mhanga alijiripua wakati waumini na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipokuwa wamekusanyika pamoja katika eneo la Masjid, kilomita 40 kusini mwa mji wa Quetta. Saa chache baadaye, baada ya kutokea mlipuko huo wa umwagaji damu katika maandamano ya Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa ya Septemba 29, takriban wiki moja imepita, katika mkoa wa Balochistan, mashambulizi mengine mawili yalitokea kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, ambapo kwa ujumla zaidi ya waumini wapenzi wa Mtume wapatao 60 waliuawa katika mashambulizi hayo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Pakistani, kituo cha polisi na msikiti katika mji wa Hangu ulioko katika jimbo la Khyber Pakhtunkhwa kaskazini magharibi mwa Pakistani. Hiyo ndio mikoa miwili iliyolengwa katika mashambulizi hayo. Jambo hilo linaonyesha utekelezaji wa kimpangilio wa njama za magaidi wa Kiwahabi katika operesheni hiyo iliyolenga kuwaangamiza Waislamu wanaoonyesha mapenzi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kwa sababu mashambulizi yote mawili katika majimbo ya Balochistan na Khyber Pakhtunkhwa yalilenga sherehe na maeneo ya kidini kwa wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliojumuika katika sherehe za Maulid, swala ambalo linaashiria chuki za mawahabi kwa wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika azma yao ya kutaka kuleta tofauti za kidini na njama za kuwagawa Waislamu katika nchi ya Pakistan na kote duniani kwa kuonyesha chuki iliyovuka mipaka ya genge hilo lenye kuamini imani potovu zilizochupa mipaka. Hii ni katika hali ambayo hatua ya magenge hayo ya kigaidi kuthubutu kuua Waislamu wapenzi wa Mtume na hasa wakiwemo wanawake, watoto na wazee wasiokuwa na hatia, kwanza wamejitenga mbali na mafundisho ya Uislamu, na pia inaonyesha kutokuwa kwao na hisia za kibinadamu, lakini vile vile kuwa kwao na moyo wa kujitenga mbali na Uislamu na kujielekea katika mioyo migumu inayokaribia unyama wasioweza kuutekeleza wanadamu. Wakati wa kusherehekewa kwa siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini wa Kiislamu, ikiridhiwa na madhehebu yote ya Kiislamu nchini Pakistani na katika maeneo mengine yote yenye Waislamu kote duniani, ni kundi la mawahabi pekee ndilo linaloamini kuwa sherehe hizo ni haramu, ni bid'a, na wanaofanya sherehe hizo ni makafiri, na wakati mwingine wanaona ni halali kumwaga damu zao kama walivyofanywa huko Pakistan. Waziri wa habari wa Balochistan Jan Achakzai alitangaza siku 3 za maombolezo kufuatia mauaji hayo ya kinyama. Katika tukio jingine, mshambuliaji wa kujitolea mhanga alijilipua ndani ya msikiti mmoja mkoani Khyber Pakhtunkhwa na kusababisha paa la msikiti huo kuanguka na kuua watu wanne papo hapo. Wanaume wawili waliokuwa wamevalia vesti na vilipuzi walijaribu kujipenyeza msikitini na baada ya kujaribu kuzuiwa na maafisa usalama, mmoja alijilipua mbele ya waumini waliokuwepo karibu na wengine akafanikiwa kuingia ndani ya msikiti kupitia dirishani na kujilipua ndani ya msikiti. Kitendo hiki cha kinyama na cha kigaidi hakiwezi kutendwa na Muislamu halisi, kwani Uislamu ni dini ya amani na rehma na hairuhusu mtu kujiua wala kuua watu wengine. Lakini pia Uislamu hauna kipengele cha maamrisho kinachofundisha matumizi ya nguvu katika kulazimisha imani kama wanavyofanya magaidi hawa wa Kiwahabi wanaoupaka matope Uislamu. Maelekezo ya Uislamu yako wazi katika suala la uhuru wa mtu kuamini njia ya kuwasiliana na Mola wake, ambapo matumizi ya nguvu, maneno ya karaha, kashfa, chuki, kejeli na dharau dhidi ya madhehebu au imani za watu wengine hayana nafasi katika Qur'ani tukufu kama ilivyo mwongozo kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani tukufu, la ikraha fi dini, hakuna kulazimisha katika dini. Aya hii inatufundisha kwa maneno yaliyokuwa wazi kabisa kwamba wasilazimishwe watu kuamini dini kwa nguvu. Inawazomea mawahabi na maadui wengine wa Uislamu wanaousingizia Uislamu kuenea kwa upanga. Kinyume chake, kwa aya zilizo nyingi, Uislamu unataka wafuasi wake waamini kuwa imani ni jambo la khiari na hakuna nguvu inayoweza kuingiza imani ndani ya moyo wa mtu. Kitendo cha mawahabi wao kuamini kuwa maulidi ni haramu, haifai, kinapaswa kuishia katika mioyo yao wao wenyewe, lakini hawana haki ya kumchukulia mtu mwingine hatua kwa imani ambazo wao wanaamini, kwa sababu Uislamu naamini kwamba ikhtilafu zipo na zitaendelea kuwepo, na kwamba ikhtilafu hizi haziwezi kuwa ni nakama, bali ni rehma. Kila watu watashika msimamo wao, watafanya yale wanayoamini kwa ushahidi walioupata, lakini kitendo cha kuchukua sheria mikononi na kuamua mtu kwenda kujitolea muhanga ili kuua Waislamu wanaosherehekea maulidi ni kitendo cha kikafiri kabisa ambacho hakina mfano wake katika madhehebu ya Kiislamu, kuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake na maimamu wakubwa. Hakuna aliyewahi kufanya jambo kama hili la kuenda kuwaripua Waislamu na kuwaua pasipokuwa na sababu yoyote wala haki yoyote. Katika Qur'ani inasema, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Qur'ani inasema, nasema ukweli utokao kwa Mola wenu, basi anayetaka ni juu yake kuamini na anayetaka ni juu yake vile vile kukataa. Sura ya 18 aya ya 29. Aya nyingine inasema, ya ayuha nnas qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha wama ana 'alaykum biwakil. Enyi watu, hakika haki imekwisha wafikia kutoka kwa Mola wenu, basi anayeongoka anaongoka kwa faida ya nafsi yake, na anayepotea basi anapotea kwa hasara ya nafsi yake, na mimi si mlinzi juu yenu. Haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume kwamba ukomo wake ni kuwapelekea watu ujumbe, lakini jukumu la kuamini ni la mtu mmoja mmoja, ye mwenyewe kwa nafsi yake. Kwa hiyo kitendo cha mtu kwenda kuwalipua wapenzi wa Mtume katika maulidi ni kitendo ambacho hakihusiani na Uislamu, na hawa wanaofanya matendo haya hawafanyi hivyo kwa maana ya kupendelea au kutekeleza mafundisho ya Uislamu, bali hawa ni watu ambao ni pandikizi, kama tulivyokwisha sema kwamba genge hili la mawahabi linatokana na njama za watu wa Magharibi, hususan Marekani na Uingereza, ambao waliunda kikundi hiki kwa ufadhili wao ili kuleta mashakili na matatizo miongoni mwa jamii za Kiislamu mahala popote pale walipo.
Lakini Mwenyezi Mungu anatutajia adhabu wanayopata mtu ambaye yeye amechukua hatua ya kumuua muumini mwenzake pasipo kwa sababu. Waman yaktul mu'mina muta'ammida fajazauhu jahannam, mtu yoyote atakayemuua kwa makusudi muumini, fajazauhu jahannam, malipo yake ni kwamba yeye atapata moto wa jahannam. Khalidan fiha, ataishi humo katika moto wa jahannam kwa maisha yake yote milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na mtu huyu ameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Walaanahu, lakini vile vile amemlani. Wa a'adda lahu adhaban adhiman, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu iliyo kubwa kubwa kabisa. Mwenye kumuua mu'min kwa makusudi kama walivyofanya katika kitendo hiki, basi mtu huyu ataingia motoni, katika moto wa jahannam. Na mtu huyu ana ghadhabu za Mwenyezi Mungu, na mtu huyu ana laana ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amemwandalia adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Sura ya 4 aya 93. Hazur Bakhshi aliye na umri wa miaka 49 aliyeshuhudia tukio hilo la mauaji anasema wakati wa tukio miguu yake ilitetemeka na akajikuta ameanguka chini, na baadaye kuona miili ya watu wengi imetapakaa kila mahala, huku wengine wakiitisha usaidizi. Serikali ya eneo hilo nchini Pakistani huko ilituma mara moja kupitia mitandao ya kijamii kuwataka watu walio karibu na maeneo hayo kuchangia damu na kuwaokoa waathiriwa wa mkasa huo waliokimbizwa katika hospitali zilizokuwa karibu. Munir Ahmed, naibu mkuu wa polisi mkoa wa Baluchistan, anasema idadi ya waliokufa wakati huo na mara moja ilifikia watu 57, lakini kuna hofu ya idadi hiyo kupanda. Takriban watu 70 ndio waliojeruhiwa katika shambulio hilo lililotokea mchana wa Septemba 29. Watu walikuwa kwenye maulidi, walifanya maandamano ya kwenye maulidi, wapinga maulidi ambao wote Waislamu tunawajua ni watu gani, ndio walioandaa njama za kwenda kuwadhuru Waislamu wenzao kwa kuwalipua na mabomu, na wakati huo huo wao wenyewe wakiwa wamevaa mabomu wakiamini kwamba kufanya hivyo ni kujitolea mhanga, basi wewe unakuwa unaenda peponi moja kwa moja, ni shahidi wewe. Na hayo yote ni mambo ambayo yanahusiana na ujinga, wala hayahusiani na dini ya Kiislamu. Hakuna mtu anayeweza kwenda kujiua mwenyewe ikawa jambo hilo ni ibada kwake, la hasha, bali ni ujinga na ni ujahili. Na hivi ndivyo ambavyo walivyo mawahabi, tabia zao, hata sura zao. Ukikutana na mawahabi ukimtazama wewe si mwahabi, anakutazama kwa jicho baya kabisa, na sura yake inaonekana kuwa ni yenye chuki na yenye kuashiria kwamba yuko tayari kukufanyia lolote lile, maadamu wewe hutaki kufuata wanavyoamini mawahabi. Kwa vyovyote vile, mashambulizi ya kigaidi ya Ijumaa ya Septemba 29 yaliyotokea nchini Pakistan yalitekelezwa huku mamilioni ya wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakihudhuria kwa wingi sherehe zinazoanzia tarehe 12 Rabiul Awwal na wiki ya umoja wa Kiislamu katika baadhi ya nchi nyingine katika miji mbalimbali ya nchi hiyo na katika miji mbalimbali kote ulimwenguni. Kwa hatua hiyo, genge la mawahabi walio magaidi wanajaribu kuwatia hofu Waislamu ambao wanajumuika, maana hadhara hizi za maulid zina mwanzo tu, lakini hazina mwisho. Toka tarehe 12 Rabiul Awwal watu wameanza kukusanyika, na haya yatakwenda mpaka itakutana na mwezi wa Ramadhani. Kila aliyekuwa mpenzi wa Mtume anatamani sana hadhara ya kumsifu Mtume na kumswalia sallallahu alaihi wa alihi wasallam ifanyike katika mlango wake. Ni jambo ambalo ni la kupoteza muda kwa genge la mawahabi kuwa na dhana kwamba iko siku wanaweza kufanikiwa kuwafanya Waislamu waamini kuwa kufanya maulidi ni bida, kufanya maulidi ni shirki, kufanya maulidi ni ukafiri, kwa kiwango kwamba maulidi zitakufa. Watakufa wao, lakini maulidi haiwezi ikafa. Vile vile napenda nitumie nafasi hii kuwakumbusha Waislamu kwamba vitendo hivi vya mawahabi kuwaua Waislamu wenzao si vitendo vinavyotokana tu na zama zilizopo, bali mwanzilishi wa madhehebu haya Mwanzilishi wa kikundi hiki Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, huyu ndiye ambaye alianzisha utaratibu wa kuua Waislamu. Waislamu wote wale ambao walikataa kuamini yale anayotaka yeye, na akiwapatia fursa kuwatia mkononi, alikuwa akiwaua. Ameua makumi na mamia ya Waislamu, mashekhe amewaua, makaburi ya waliokuwa Waislamu waliozikwa na mashekhe waliokuwa wamezikwa, yeye aliamrisha mahala hapo pafanywe kuwa ni mahala pa kuendea chooni, katika kuonyesha dharau ya kuwadharau viongozi wa dini na kuwadharau maiti wa Kiislamu. Waislamu ni lazima tufahamu kwamba si kweli hata kidogo kwamba mtu anapokuwa amekufa anatoweka moja kwa moja. La hasha. Mtu anapokuwa amekufa, kinachotokezea pale ni kwamba mtu amebadilisha mfumo wa maisha, ametoka katika uhai wa dunia anakwenda katika uhai barzakhia, na huko barzakhi nako kuna uhai. Makaburi yanatakiwa yaheshimiwe na utaratibu wa kuyaheshimu upo, yanatakiwa watu wakayazuru na utaratibu wa kuyazuru upo. Lakini kwa mawahabi wote wale ambao hawakufuata wanavyotaka wao, wote hawa wanalazimika kuuawa inapokuwa imetokezea fursa. Nataka niwaachie Waislamu wenzangu, kila mmoja tafakuri hii. Je, ni katika Uislamu mtu kuchukua mabomu kuvaa kwenda kwenye hadhara ya maulidi kuwalipua Waislamu ili wafe, ukiamini kwamba kinachofanyika kwenye maulidi ni bid'a na ni haramu? Iko katika Uislamu kwamba mtu unaweza akavua akavaa mabomu akaingia kanisani, akaingia ndani ya kanisa akakuta waumini wa kanisa wanaabudu akawalipua ndani ya kanisa? Huo ni katika Uislamu? Basi kama wewe ulikuwa hujui, huo ndio Uwahabi. Kila anayeamini kinyume na wanavyotaka wao watu waamini, basi huyo ni kafiri na damu yake ni halali, bali hata mali zake inaruhusiwa kuzipokonya kwa maana ya kuzitaifisha. Mtu asiyekuwa Wahabi ni ruksa kumuua na kunyang'anya mali yake. Haya ni mafundisho ya Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hiyo tunasikitika sana kwa tukio hili lililotokea, lakini iwe ni kielelezo kwa Waislamu kufahamu kwamba kama wewe umejiunga na genge la mawahabi, kama wewe umejiunga na genge la mawahabi, basi tambua kuwa umejiunga na genge ambalo msingi wake ni wa chuki dhidi ya Waislamu wengine ambao si mawahabi, na hayo sio mambo ambayo tumefundishwa katika Uislamu. Basi hadi wakati mwingine tutaendelea kueleza namna gani Uwahabi ulivyoanza na kuenea enzi za Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.